Taanza kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahawa
Yahweh Bashem
Yahweh Bashem
Bashem Yahushai
Yahushai
Yahushai Bashem
Bashem Laka
Bashem Laka
Laka
Kadash.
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 Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli ambao kwa hivi leo ni unaowaita Manigro, Wahindi wekundu na Malatinas. Hao ndio makabila 12 ya Israeli, au tunasema the sons of Jacob. Ile neno son inaenda kwenye Bani ya Shaala, ambao sasa hivi wana exist katika nani, tunasema wana exist katika identity mbalimbali. Unaona, wana exist katika identity mbalimbali, au kwa maana nyingine wanaitwa magentile. Kwa nini wanaitwa magentile? Kwa sababu baada ya kuwa tumetawanywa katika pande kune za dunia, tukaenda huko tukafata tamaduni nyingine, tukawa tunaabudu miungu mingine, unaona, tukamsahau kabisa Mungu wetu ambaye ni Yahweh Hashem Yahushai. Kwa hiyo kwa maana nyingine tunaishi kwenye kitu tunaita laana za sheria, lakini umefika wakati chukua hiyo nani, chukua hiyo Galatians 4 kuanzia 3 turudie. Unaona, imefika wakati sasa, kama Biblia inakwambia it is high time to awake from sleep, kwa sababu unaiangalia dunia. Kwa mfano kama wazungu wanakuambia you watch the world burn. Kuna mambo mengi sana yanaendelea hapa duniani ambayo yanaashiria muda ambao Yahawashi anafanya kazi ndio huu, kwamba Yahawashi is about to work. Soma hapo.
Galatians 4 and 3. So also when we were children, we were in slavery under the basic principle of the world.
The basic principle of the world.
But when the time had full come, the Most High sent his Son, born of a woman, born under a law,
Born under the law. Hiyo inamaanisha kwamba sheria hazijapitwa na wakati kama wanavyokuambia.
to redeem those under law, that we might receive the full rights of sons.
Kwa hiyo toka kipindi cha Yahawashi mpaka sasa hivi, na hizi ndo siku tunaita the last day. Au kwamba the last day zilianza na Yahawashi. Yahawashi alipoanza ministry yake, hiyo ilimark the last day. Sasa hivi tunaishi kwenye the last day of the last day. Unaona? The last day of the last day. Nenda kwenye Waibrania 1 usome 1, Waibrania 1:1. Unaona? Nataka tukuthibitishie kwamba Yahawashi alipokuja on the scene, hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa the last day. Soma.
Hebrews 1 and 1. In the past, Most High spoke to our forefathers through the prophets at many times
Yes, through the prophet at many times.
and in various ways.
Tulia kwanza hapo. Anakuambia kwamba the Most High spoke through the prophet nini? Anakuambia ni many?
In many times and in various ways.
So tulia, tulia. Tulia kwanza hapo. Kwa hiyo hii ni this is the book of Amos 3 and 7. Anasema surely the Lord God, ambaye ni Yahweh Hashem Yahushai, will do nothing but he reveal his secret unto his servant the prophet. Kwa hiyo kama tulivyokuwa tumeongea, tukaenda kwenye Ufunuo wa Yohana 14 tukaona wale 144,000 ambao ndio the first fruit, ambao hao ndio the prophet. Kwa hiyo hao wamewekwa kama ni mamediator, wamewekwa kama ni mamediator between our power ambaye ni Yahweh Hashem Yahushai and the whole entire earth. Unaona, wamewekwa kama ni mamediator. Ndio maana Biblia inakwambia hapa the Most High will do nothing before he tell the servant the prophet. Unaona? Ndio maana unaambiwa kwamba huko kanisani there is no vision kwa sababu hawakuambii what's coming. Unaona? Hata ukianza kuwauliza kwamba vita ya Armageddon inakuwaje, hawezi wakakwambia, hawezi wakaleta hata kifungu kimoja cha Biblia. Kwa sababu gani? Kwa sababu there is no vision. Unaona? Kwa sasa the prophet ya back wanakuambia nini kitatokea? Anakuambia the mark of the beast Yani anafaidiki. Unaona? Na tunakwambia pia the war of Armageddon ipo karibu. Very soon utaona Europe na Russia wana neno la Kiingereza wanakwambia wana lock horn. Au kuna ile movie inakwambia The Clash of the Titan. Unaona? Very soon utaona the Clash of the Titan, na hiyo itakuwa through thermonuclear war au tunasema intercontinental ballistic missile. Hiyo ndio itatengeneza kitu tunaita the lake of fire. Unaona, tuendelee hapo, turudi hapo kwenye Hebrew 1:1.
So Hebrew 1 and 3.
Ehe.
Hebrew 1 and 2.
Sogea kidogo Hebrew. Ehe.
But in these last days, he has spoken to us by his Son,
Ehe. Shikamoo.
whom he appointed heir of all things.
Unaona, katika hizi siku za mwisho ndo point hapo sasa. Siku za mwisho zilianza na Yahawashi, the son of the Messiah anaitwa Yahawashi. Anakwambia whom he appointed heir, ambaye ni mlisi wa vitu vyote. Ambao tunasema ambayo ni limbuko la kwanza. Kwa hiyo hapo twende kwenye ngoja mimi nisome au soma na nini? First Corinthians 12 and 3. Kuna kawinta. Zakaria hujavaa koti.
This is the First Corinthians 12 and 2.
Ehe.
You know that when you were pagans, some or others, you were influenced and led astray to mute idols.
Ehe. Were influenced and led astray. Kwa hiyo inamaanisha hawa watu anaoongea nao Paul, kuna njia walikuwa wanaifuata ambayo ni sahihi. Baadaye wakawa influenced na kuwa led astray. Kwa hiyo walikuwa magentile kwa sababu ya influence ya mataifa mengine. Hawa walikuwa sio magentile kwa sababu walizaliwa ni magentile, hao wasema natural born gentile, kwamba ni gentile katika flesh level. Hawa walikuwa ni magentile kwa sababu walikuwa influenced na culture. Ukienda kwenye utawala wa Greek tunasema the Greco-Roman Empire. Hapo ndio kulikuwa kuna heavy Hellenization. Ndio maana utawala wa Kigiriki tunaoita the Hellenistic Empire. Sababu kuna wana wa Israeli ambao waliona kuwa ni Israel imekuwa ngumu sana, wakaamua kuwa Wagiriki. Sababu kulikuwa kuna privilege wanazipata. Ndio sawa na ma entertainer sasa hivi. Wameona kwamba kuwa Maisraeli ni ngumu, wameamua kuungana na Esau. Unaona? Na kuna karibu wasanii wote wanajua sisi ni wana wa Israeli, kama kina Kanye West, kina Jay-Z, kina wengine wengi, wengine kanani yule nani Kendrick Lamar yule pumbavu. Unaona? Mpaka kuna nyimbo alitoaga, ile nyimbo yake anaongelea Deuteronomy 28 kwamba na sisi ni wana wa Israeli. Lakini kwa nini hujamuona akiwa hapa nje akifundisha? Unaona? Kwa sababu katika Israeli the highest office ni kuwa ni to be a prophet, sio entertainer wala mwanamuziki. Unaona? Kwa nini hujawaona wakiwa hapa? Kwa sababu wamejoin hand with the devil. Eh? Wamekuwa ni mapateka wa hii kingdom. Unaona? Na Biblia inakwambia hand join hand, watakuwa punished wote. Unaona? Hao ndio Grecian ukiwaona wakina Floyd Mayweather, that's a Grecian right there. Eh? Kina Floyd Mayweather, wakina Mike Tyson, eh? Na wengine wengi wengi ama entertainer. Ukienda hata kipindi kile cha Ugiriki kulikuwa kuna haya maarena, kulikuwa kuna watu mbalimbali, kuna watu walikuwa na leso huku wako uchi, wana wa Israeli, sio watu, wana wa Israeli. Huko ndio origin ya Olympic. Unaabudu Mungu anaitwa Olympias. Unaona? Ndio maana ya Olympic. Na hiyo ilikuwa ni humiliation kwa wana wa Israeli. Zamani Olympic walikuwa wanafanya wakiwa uchi. Na ile kuleso ile mnaita mnareso ile mnaabudu miungu ya Kigiriki. Unaona? Kwa hiyo tuende kwenye nani? Turudi kama kule tulikuwa tunaendelea.
Galatians 4.
Tuende kwenye Galatians tumemaliza. Galatians tumemaliza bwana. Tuende kwenye Revelation. Kama inataka kukaa hivi. Revelation 7:9. Anakuambia.
After this I beheld, and lo, a great multitude which no man could number, of all nations and kindred and people and tongue, stood before the throne and before the Lamb, clothed with white robe and a palm in their hand. Kwa hiyo mtu anaweza kukwambia unaona wokovu ni kwa ajili ya watu wote. Unaona, lakini ukienda kwenye hiyo neno kindred inamaanisha the tribe of Israel. Sasa kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tumekuwa scattered. Nenda kwenye hiyo tulisoma hiyo ni Deuteronomy 28 and 64. Unaona kwamba hata ile ya Hosea anawaambia kwamba nendeni kwa mataifa wote mkawafanye watakao tubu na kuamini wafanye kuwa wanafunzi wangu. Hiyo ilikuwa inaenda pia kwa wana wa Israeli.
This is Deuteronomy 28 and 66. We live in constant suspense, filled with dread, both.
64.
Deuteronomy 28 and 64. Then the Lord will scatter you among all nations,
Then the Lord will scatter you among all nations. Kwa hiyo kuna wana wa Israeli wanaofanana na Wajapani, kuna wana wa Israeli wanaofanana na Wachina, kuna wana wa Israeli wanafanana na Waafrika, wanafanana na Mahemite. Kuna wana wa Israeli wanafanana na nani? Wanafanana na Esau. Kuna wana wa Israeli wanafanana na Waarabu. Unaona? Tuendelee.
from one end of the earth to the other.
From one end of the earth to the other. Kwa hiyo hakuna nchi ambapo hakuna wana wa Israeli.
There you will worship other gods, gods of wood and stone.
God of wood and stone. Hiyo inaenda pia kwenye two main religion. Christianity ambao unaabudu msalaba. Unaona? Na Islam ambapo unaenda kuzungukaga ile inaitwa Kaaba Stone. That is an idol. Kwa hiyo hii yote ni pita pita tu.
Samahani, naomba tupite anayepiga picha.
Hamna shida. Kwa hiyo hii yote inaitwa nini? Ni idol worship. Mna worship idol. Christianity na Islam. Wanaenda wanazunguka lile jiwe, yani watu wanakosa akili. Nakuta kabisa mtu yuko ameacha familia yake, ameacha kila kitu. Unaona? Anaenda kuzunguka jiwe. Na ile mwisho anasemaga mwisho unakuwa wanampiga mawe shetani. Wanampiga mawe shetani eti. Sasa yale mawe huwa yanawapata na watu wengine. Ukipata unakufa. Au ile mpo mnazunguka ile, mnazunguka unashangaa mmekanyagana pale, unakuta mtu mwingine ameenda kula anaumwa pressure, umekukanyaga kidogo umekufa. Au umepata hypoglycemia, ukianguka tu wana wale wanazunguka wanaendelea, wewe ukianguka imeshakula kwako hiyo. Unaona? Wanasema ukifika pale ndo moja kwa moja peponi. Unaona? Lakini hawaelewi kwamba peponi kila mtu anaenda. Na hiyo ndo concept ngumu sana watu kuwaeleza. Kama mfano nilikuwa namwambia Dizo kwamba wewe peponi wewe unaenda ukifa leo,
Huko mbinguni kila mtu anaenda.
kila mtu anaenda. Ngoja tuone. Ngoja tuone hapo. Nitafuta the book of Job. The book of Job 3:16. The book of Job 3:16. Hapo ndipo utaona kwamba tunaenda kukuonyesha kwamba kila mtu utaenda peponi. Unaona?
This is Job 3 and 16.
Soma kuanzia hapo.
Oh, why was I not hidden in the ground like a stillborn child, Like an infant who never saw the light of day. There the wicked cease from turmoil, and there are the well are at rest. Captives also enjoy their ease. They no longer hear the slave drivers shout.
Na hapa ni wapi? Job alikuwa anaongelea sehemu, ngoja nisome kutoka kwenye KJV. Job 3 and 16 anakwambia, oh as a hidden untimely birth. Kuna mimba imetoka. Ehe. Anakwambia I had not been, kwamba Ayubu alikuwa anatamani kwamba hata asingeona the light of the day. Kuna siku tulienda kwenye hii chapter yote hii. Chapter yote ni nzuri. Anakwambia as infant which never saw the light, kwamba yule mtoto anayetoka au wale wanaokuwa aborted hawaoni hata jua likoje. Anakwambia unaona there kwenye the spirit world, there the wicked, the wicked ni kina nani?
Kwa nini mimba yangu haikuharibika?
Esau. Esau likifika kule lina relax, linatulia. Unaona? Hakuna kuzimu hapo. Anakwambia there the wicked cease from troubling. Ni sehemu gani hiyo? Ni mbinguni tu. Anakwambia and there the weary be at rest. The weary ni watu waliochoka ambao ni wana wa Israeli. Umechoka kishenzi. Labda ulikuwa ni mbeba mizigo. Kwamba there the prisoner rest together, inaenda kwa wana wa Israeli pia. Sababu sasa hivi sisi ni maprisoner, tunaitwa the prisoner of war. Anakwambia they hear not the voice of the oppressor, tumsikie Esau tena akitutandika mijeledi, akitushikia bunduki na kutushuti. Anakwambia the small and the great are there and the servant is free from his master. Unaona? Unaona? Kwa hiyo kule mnakuwa mmetulia kwamba hata wewe utaenda kule. Unaona? Kwa hiyo ndo the spirit world. Kila mtu anaenda kwenye the spirit world. Hakuna sehemu sijui unaenda unachomwa milele. Hakuna sehemu kama hiyo. Unaona, huyu ni Ayubu ndio anakuambia. Ya wafuafaza. Watu na hekima zao. Kwa hiyo hapo tuende kwenye nani? Tuongelee hilo swala la nani? Hilo swala la kuzimu, maana mwingine anaweza kusema mnatuchanganya, mnasemaje tena hakuna kuzimu? Mnasemaje tena hakuna kuzimu? Au kuna mtu mwingine kumwambia bwana brother, hakuna kuzimu. Yaani wewe kila mtu anaenda mbinguni. Unaona, anakwambia sasa hiyo mbona ni easy sana hiyo. Eh? Mtu mwingine anakwambia mbona hiyo ni easy sana. Unaona? Kuna kitu kinaitwa reincarnation. Hiyo inaenda kwenye shikilia Exodus 20. Exodus 20 kuanzia mstari wa 4. Hiyo tunaanza sasa kukupa reincarnation hapo. Soma 20 na 4.
This is Exodus 20 and 4.
Ehe.
You shall not make for yourself an idol in the form of anything in heaven above, or on the earth beneath, or in the waters below.
Ehe. Ehe. Ehe.
You shall not bow down to them or worship them. For I, the Lord, your Most High, am jealous God,
Ehe. I am a jealous power. Eh? Hiyo inaenda tena kwamba the Most High ana emotion kama yani kwamba ndio maana naambia kwamba alikuwa created on his own image. Nakwambia I'm a jealous power, eh?
punishing the children for the sin of their fathers to the third and fourth generation of those who hate me, but showing love to a thousand generations of those who love me and keep my commandments.
Eh? Rudia hapo kwenye punishing.
Punishing the children for the sin of the fathers to the third and the fourth generation
To the third and fourth generation of those who hate me.
of those who hate me.
And how do you hate the Messiah? Kama you are not keeping the commandment. Hiyo ndio kwamba you hate the Messiah. Ndio maana hii ikaanza kwamba usiabudu miungu mingine. Unaona? Kwa hiyo uki transgress the law, tukwambia kwamba wewe you tunasema hapo you are wicked. Unaabudu miungu mingine, it means una transgress the law. Wanasema kwamba ana punish the iniquity of the father to their nini? To their children, Even to the third and the fourth generation. Kwa hiyo wewe baada ya kila miaka 300 au 400 unazaliwa tena. Eh?
Unakuja kuwa
Kwa hiyo wewe ndio wale father ambao wanakuwa punished ndio wewe. Yeah? Unaona, sio unaelewa hapo? Yaani wale father ambao wanakuwa punished ndio wewe sasa. Ndio hapo sasa unapoona nenda kwenye nani? Kwenye John 9. Hapo sasa ndio unakuta mtu unazaliwa kilema. Unakuta mtu unazaliwa na kichwa kikubwa. Unakuta mtu unazaliwa hauelewi.
John 9.
Unakuta mtu unazaliwa unakuja baadaye unakufa kifo kibaya. John 9:1.
This is John 9 and 1. As he went along, he saw a man blind from birth. His disciples asked him, "Rabbi, who sinned, this man or his parents, that he was born blind?"
Nani kwanza rudia tena.
As he went along, he saw a man blind from birth. His disciples asked him,
Kwa hiyo huyu jamaa alikuwa ni blind from his birth.
Rabbi, who sinned, this man or his parents, that he was born blind?"
Kwa hiyo anakuambia kwamba who sinned between his parent and this man that he was born blind. Kwamba wewe umefanya dhambi wapi ili uzaliwe kipofu? Swali linakuja hapo. In your past life. Eh? Ulikuwa unafanya ujinga, wewe ukazaliwa nini? Kipofu. Ndio kesi inakuja hapo. Kwa hiyo hiyo ni proof ya nini? Ya reincarnation.
Tuendelee.
Ndio ni kuna mstari na Nenda kwenye Luka 12:5. Twende sasa kwenye heli wanayoiongelea.
This is Luke 12 and 5. But I will show you whom you should fear. Fear him who, after the killing of the body, has power to throw
After the killing of the body, unaona? Tulia kwanza, unaenda pole pole tu.
you into hell.
After the killing of the body, ukisha kufa sasa, umefanya dhambi zako umekufa. Ehe. Heli
Has to throw you into hell.
how to throw you into hell. Kwa hiyo hapo unapokuja baada ya reincarnation, unaona unapewa mwili mwingine ambao hiyo ni sawa na kuzimu. Maana ya neno hilo, maana ya neno kuzimu hapo imetumika kama physical condition. Kwa mfano unakuja wewe hauna miguu. Hiyo ni kwamba umekuwa trapped. Umekuwa trapped kwenye nini? Kwenye mwili ambao hiyo ni kama punishment yako. Ndio maana watu wanakwambia maisha yako yako magumu, wanakwambia my life is a living hell. Inamaanisha ni physical condition ambayo wewe una nini? Unaipitia. Unaona? Kwa hiyo hizo ni translation za Biblia tu. Kwa hiyo hii hell ilikuwa inaongelewa hapa sio sehemu ambayo unaenda kuungua. Hii hell ilikuwa inaongelewa hapa ni physical condition. Unaona? Kitu ambacho unapitia, unazaliwa una kichwa kikubwa, unazaliwa una degedege mzee. Kila muda tu unaanguka. Kwa hiyo hiyo inawezekana punishment kwako na kwa wazazi wako pia. Ndio John 9 alikuwa anaongelea. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akasema sasa kama kila mtu anaenda mbinguni, sasa hiyo si nani?
Kwamba
Unaona sasa hapo baada ya kuomewao unakuwa cast in hell, unarudi tena kutumikia adhabu yako. Unakuja labda unaumwa degedege, unaumwa nini? Au unazaliwa na heart condition yale bado mtoto. Heart condition muda tu wale wanaita kwamba kwenye medicine wanasema yeye tulikuwa tunasemaga teratology fallacy, kama unakumbuka. Mtu ana ili upate unafuu unafanya nini?
Unachuchumaa.
Unachuchumaa hivi. Hiyo ni kuzimu brother hiyo. Wakati unaona wenzako wanacheza cheza na kukimbia, majamaa yana nguvu.
Ukilia tunaanza kuwa wa blue.
Unaona majamaa wenzako yana nguvu kishenzi. Mwingine anaenda kulala hadi kwenye maji huko. Hiyo ni kuzimu hiyo brother. Hauwezi ukafanya kitu chochote. Unaona? Unatamani lakini huwezi ukafanya kitu chochote. Hebu nenda kwenye Luka ngapi? Nimekuwa Luka 17 ile. Ile Wakristo wanapenda kuitumia kwamba Lazaro.
Yeah.
Lazaro akakaa kifuani pa Ibrahimu. Si Luka 17 ile inakuwaga.
Hapa akawa anachungulia.
Akawa anachungulia upande wa pili.
Hapo katikati kuna shimo.
Watu ni waongo. Tulikuwa tunadanganya. Ndio maana wazungu wanasema kwamba hiyo ni child abuse. Ukristo. Eh?
Danganya watoto.
Kwa hiyo ndio unatakiwa unamuogopa Mungu. Unaweza ukaja hapo ukazaliwa huko Yemen huko brother. Kila baada ya dakika 2 bomu linalipuka.
Sijajua.
Unasoma shilingi ngapi? Si hapo wanaandika kabisa Lazaro.
Ninaangalia hapa ndio. Hii hapa 16.
Ile ni 16.
This is Luke 16 and 19. There was a rich man who was dressed in purple and
There was a rich man who was dressed in purple. Purple inaenda hiyo ni ina symbolize royalty. Kama tulienda kwenye ile breakdown ya kipindi kile zamani, wafalme walikuwa wanavaaga ni fine linen ambayo ilikuwa ni purple. Unaona? Ambayo hili rich man ni Esau hili. Tuendelee. Hiyo ni symbolic kwa Esau, eh?
fine linen, and lived in luxury every day.
Every day Esau huyo, eh?
At this gate was the laid a beggar named Lazarus, covered with sores.
Lazaro, eh? Ndio ile ukienda kwenye Deuteronomy anakwambia we will go to him for want of all things. Hiyo ni nini? Kubegi. Ngoja twende. Wewe subiria hapo hapo tu. Anakwambia Deuteronomy 28:48, therefore shall thou save thy enemy which the Lord shall send against thee in hunger, in thirst, in nakedness, and in want of all things. Huyo ndio Lazaro. Hebu rudia hapo alipokuwa amekaa getini.
At his gate was laid a beggar named Lazarus,
Ehe. Ehe. Was laid a beggar named Lazaro. Ehe.
covered with sores,
Ehe. Hiyo ilikuwa inaenda kwa Israelite. Ukisoma Deuteronomy 28 na nimekusomea mstari mmoja tu hapo. Utaenda kwa Esau in want for all things. Ndio lile rich man sasa. Ehe.
and the Lord will eat what fell from the rich man's table.
Ehe, hizo ndio tunaita crumbs. Unaona, unavaa mitumba ambayo Esau kashavaa, unakula vyakula ambavyo Esau hali, mnaletewa vitu second hand, no neno second hand ilitokea hapo. Hata wale ambao ni ma celebrity Marekani kama wakina Jay-Z wanakula chini ya, hawezi kala meza moja na Esau. Kwanza Esau ndo kawaajiri, ehe.
Even the dogs came and licked his sores.
Ehe, hiyo dogs ni hivi mataifa mengine. Unakuta na Wachina nao wanataka wakunani kunyanyase. Ehe, unakuta Waarabu nao wanataka wakutandike. Ndo vimbwa hivyo, ehe. Hizi wound ni matatizo tunayopitia hapo. Unakuta Mchina anakuongezea kama yule Mchina aliyekuwa anawarekodi watu wa Malawi kule. Niliiona brother hiyo link.
Uliona ile?
Alafu nilituma na group. Tuendelee.
The time came when the beggar died, and the angels carried him to Abraham's side.
Ehe.
The rich man also died and was buried in hell,
Ehe. He was buried in hell.
where he
Ehe.
was in torment.
Ehe.
He looked up and saw Abraham far away with
Ehe. Ehe.
Lazarus by his side. So he called to him, "Father Abraham, have pity on me, and send Lazarus."
Ehe. Ni Esau hilo. Kwa hiyo hii alipokufa watu wakafa, hiyo tunaenda kwenye the side, kwenye other side of the world, kwenye the kingdom of heaven. Kama sisi tunapoteseka sasa hivi, Esau naye atateseka. Kwa hiyo the kingdom of heaven itakuwa ni paradise kwetu, lakini kwa Esau itakuwa nini?
Hell.
A living hell. Ngoja nikuonyeshe hiyo. Righteousness was there.
Hii ni Ecclesiastes 3:16. Say, and moreover I saw under the sun. Under the sun ni wapi? Hapa duniani. No? Kwamba Solomoni anakwambia aliona hapa duniani. Unaona? Anakwambia the place of judgment. Ehe. Hapa hapa chini ya jua ndio a place of judgment.
Judgment.
Kwa mfano wewe ukija unaumwa degedege, hiyo ni nini?
Judgment.
Judgment. Kwa hivyo kama judgment inatokea hapa hapa duniani, anakwambia that wickedness was there. Kwamba unapofanya nani kama unani nini niseme, dhambi inafanyika hapa hapa na judgment hapa hapa duniani.
Hapa hapa.
Hakuna kama kusema kwamba sijui huko chini kuna kuzimu ambao hapana. Kila kitu kinafanyika hapa duniani. Anakwambia and is a place of righteousness. Hiyo inaenda kwenye the kingdom of heaven. Kwamba wickedness ni hapa hapa, lakini na a place of righteousness itakuwa ni hapa hapa.
Hapa hapa.
Anakwambia that iniquity was there. Unaona? Hebu ngoja tuone. Anakwambia ngoja kwanza watu waanzie huko. Ni hatari. Ecclesiastes 3:14 ni hatari. Anakwambia I know that whatsoever the Most High does, yeah? Whatsoever the Most High does, it shall be forever. Yeah? Anakwambia whatever the Most High does, it shall be forever.
Forever.
Even your spirit. Unaona? It shall be forever. Kwa mfano kama kuna jamaa mmoja alikuwa anasema pursuing to the book of Obadiah kwamba Esau have been done away with. Elder Apostle Taha akaposti huu mstari. Hata zile tunasema ni 18 nation zile zitakuwa hapa forever. Sasa hivi tu haujui kwamba ni katika majina gani wapo, lakini wapo. Esau yupo, Jacobo yupo, wale watoto wa Jafet wapo, watoto wa Hamu wote wapo. Mbona nitarudia tena, nakwambia I know that whatsoever the Messiah does, it shall be forever. Nothing can be put to it. Unaona? Hata ile Esau anakwambia sijui species za animals zimepotea. Hapana kitu kama hicho brother. Unaona? Wewe umejuaje? Eh? Najua kama kuna planet nyingine huko hapo twiga wa kutosha. Wewe umejuaje? Eh? Kama unaona madinosaur hayapo, wewe umejuaje kama hayapo? Eh? Umejuaje kama hayapo? Ni kwamba tu elimu yako ipo limited. Unaona? Anakwambia shall be forever. Nothing can be put to it, no anything taken from it. Hiyo ndio inaenda kwenye the creation is perfect. Even your spirit is forever. You cannot destroy your spirit. Ukizaliwa tu unachukua mwili mwingine. Unaona? The spirit is forever. Huwezi ukaichoma roho, hauwezi ukaidestroy roho. Roho ipo forever. Anakwambia and the Moshe does it that men should fear before him. Sawa na ile anasema kwamba the nation of Israel have been done away with. Hapana kaka. Unaona? Anakwambia that which have been is now. Unaona? That which have been is now and that which is to be has already been. Unaelewa nini hapo? Eh?
Kwamba kitu chochote kilichopo kilishawahi kuwepo.
Kisha ikuwepo. Hata wewe ulishaikuwepo. Unaona? Hiyo ndio tunaenda kwenye reincarnation. Unaona? Ndio ile watu wanakwambia there is nothing new under the sun. Hiyo ilikuwa inaenda kwenye reincarnation. Watu wana speak about reincarnation without knowing.
Hiyo hiyo. Na sio watu, ni hiyo hiyo, na hiyo hiyo ni Ecclesiastes inasema there's no new
Anakwambia that which have been now and that which is to be has already been. Even your spirit. Scenario mbalimbali, empires kama America. Unaona? Kulikuwa kuna nini hapo? Kulikuwa kuna Egypt. Unaona? Anakwambia and God requires that which is past.
will call the and the Most High will call the past to account.
The past to account. Oh, praise
Ya Bashem ya Shai.
Unaona? Hiyo ni reincarnation, brother. Yaani ni kwamba maandiko yako as clear as day. Unaona? Alafu hii tena inaenda kwamba the Most High require which is the past. Yaani wewe utakuja kuendelea kufa. Alafu sasa hiyo ndio kwamba anakwambia kwamba I liken my judgment like into a ring of fire. Kwamba wewe ukifa leo utarudi tena utakuja kufanya kile kile ulichokuwa unafanya zamani.
Utafanya tena
Kama ulikuwa ni jambazi utaendelea kuja kuwa jambazi.
ambaye
Kwamba the Most High require which is the past. Unaona? Kama wewe ulikuwa ni prophet utakuja
kwa prophet kuprophesy
kuendelea kuprophesize. Ndio maana watu tunawaambiaga wale walioandika Biblia ndio wamekuja kuitafsiri. Wewe huwezi ukawa new member in the club. Eh? Kuna nini? Kuna complete number ya manabii. Hauwezi ukaongezeka. Unaona? Kwamba hakuna mtu anaweza akapunguza wala kuongeza, si ndio hapo? Once a prophet, always a prophet. Once a wicked, always wicked. Ndio maana wale wanasemaga kwamba history repeat itself. Kwa sababu wale waliokuwa wanatawala zamani wanarudi kutawala tena. Wanaendelea kufanya walichokuwa wanakifanya. Unaona? Ndio maana vita haziwezi kuishi. Kwa sababu Hitler akizaliwa tena anakuja kuendelea kuwa Hitler.
anakuja na roho yake ile ile ya kuzungumza.
Hakuna kitu kingine, hakuna chochote unaweza kufanya. Stalin ataendelea kuwa Stalin, Mao Zedong ataendelea kuwa Mao Zedong. Nani yule nani?
Ripoti
Putin naye alikuwa ni mtu kwa zamani. Useme kama amekuja tu akawa Putin all the way. Kwamba anakuambia kwamba kuna ile msemo. Ndio maana tunaitaga fables and myth. Yaani elimu iliyoko kwa duniani ni fables and myth. Ndio maana unapokuja kwenye unapoingia unapoanza kujifunza ukweli unatakiwa uache mambo yote kuja kama mtoto ili uanze kufundisha upya. Mwenyewe anakuambia kwamba you can struggle to be kama ile nyimbo la nani ile nilikuwa nalisikiliza sijui ni leo, you can be JD sijui hapana kaka, mambo hayaendi hivyo.
eh, I know I can.
Yaani kama wewe ulikuwa mwimbaji huko nyuma, ndio maana unamuona Jay-Z. Unamuona Jay-Z wewe? Eh?
Hapati shida nayo mambo.
Yaani ushamuona wewe, ushamuona Lil Wayne wewe? Lil Wayne anakwambia mimi wasitungage nyimbo, naenda tu kuimba. Kwa nini? Kwa sababu he was born a singer. Unaona Jay-Z, unamuona Nas. Yaani mtu anaimba. Unaona? Unamuona anapata shida? Hapana, ndio hao hao walikuwa wanaimba kwenye Dark Age, ukienda maniga waliokuwa wanaimba ndio hao hao wamerudi tena. Wakina Kanye West, wakina nani? Unamuona nani yule Rihanna?
Hivi kwa mfano kama Liokocha, JJ Okocha, yale mambo alikuwa anafanya, mambo ya kufundisha, ndio kufundisha.
Hivi Rihanna brother? Mambo aliyokuwa anafanya mambo ya hatari. Eh?
Na liko limezaliwa huko Afrika huko.
Wakina Dinho wale. Blaza, haya mambo hakuna kunaga kitu kinaitwa coincidence hapa duniani. Eh? Hakunaga kitu kinaitwa coincidence. Kila kitu unachofanya, unaona? Ngoja tuende tu, tuendelee kuonyesha. Ngoja tuendelee. Biblia sipo. Ngoja tuendelee. Nenda kwenye Ayubu 33. Ayubu 33. Kwamba anakwambia kwamba mimi ngoja nipange kesho ya niende na karatiba. Kwamba na ile kwamba free will. Kwamba anakwambia kwamba I am the house of my own destiny. Alikuwa
House of my soul.
kwamba mimi ndio naamua, hakuna mtu anakuamlia maisha yako. Hakuna kitu kama hicho kwenye Biblia. Yaani kila kitu unachofanya. Kama kuna brother mmoja alikuwa anamsikiliza leo anakwambia hata kandege kakupaluze hapa kwa hiki. Huyo ni Yahawashai. Ndio ile tulisoma kwamba all of principality, everything under the heaven inakuwa control na Yahawashai. Anakwambia soma Job 33 kuanzia 15.
Made by him for him. This is Job 33 and 15. In a dream, in a vision of the night, when deep sleep falls on men,
Kwamba usiku ukiwa kwenye usingizi mzito, in a vision,
as they slumber in their beds, he may speak in their ears and terrify them with warnings, to turn man from wrongdoing and keep him from pride.
Sasa huku ameongea vitu vizito. Nitasoma kwenye KJV, anakuambia in a dream, in a vision of night, when deep sleep falls upon men, in slumbering, unapokuwa umelala upon the bed, then he opens the ear of men and seals their instruction. Unaona?
Anakuwekea instruction, ndio maana ya kuseal instruction, anakuwekea instruction ya mambo utakayofanya kesho. Ndio maana yake hapo. Anakuambia he seals instruction. Kwa hiyo hapo hakuna cha free will hapo. Hakuna free will. Unaona? Ndio maana Yahweh anakuambia, je, wewe unaweza ukanini ukasema
Ukarefusha nywele yako kivyako,
unaweza ukarefusha hata nani nywele yako. Unaweza ukafanya hivyo? Hauwezi. Alikuwa anamaanisha kwamba kila kitu kinatoka kwa Yahweh Hashem Yahushai. Eh? Kwa hiyo hiyo ndio inaua free will. There is no such a thing known as free will. Kuna kitu kama hicho. Ndio maana tunapotaka kufanya kitu tunasema Yahweh la tazaa au Lord willing. Eh? Ndio tunafanya hivyo. Anakwambia that he may withdraw man from his purpose and hide pride from men. Unaona? Kwamba Mungu ana direct your step ili usiwe prideful. Kwa mfano kama Esau anajua kwamba yeye pale ndio yale mambo mazito anayofanya anafanya yeye mwenyewe. Ajui kwamba kama Manigo anavyosema the Most High got him in a trick bag. Amemtrick. Unaona Esau have been tricked. Unaona kwamba Esau have been tricked into thinking that he can be God. Ndio maana wanaitwa Maluciferian. Unaona? They think that they can be God. Ndio maana wanakuja na hii RFID microchip. Lengo lake hili ni kwamba uumbaji wa Mungu ni unasemaga una flow, una nini, una flow ni nini kwa Kiswahili? Haupo perfect. Kwamba Esau sana wanakuja kuufanya perfect. Ndio maana anaanza kutap into your genetic makeup, anakuletea mavaksini ambayo yanadili na messenger RNA, anabadilisha zile coding za genetic.
kasoro, una kasoro
Hapo sasa ndio wanajiita I am the Messiah. Ndio Esau anafanya hivyo, I am the Messiah, ndio anakuambia hivyo.
kwamba unaweza ukazaliwa mwanaume, mimi nikakufanya mwanamke.
Unaweza ukazaliwa mwanaume, mimi nikakufanya mwanamke. Nikakubadilisha jinsia yako. Wewe umezaliwa kipofu. Kwa mfano kama Mosiah amesema kwamba ile ni judgment, unasema sisi tunaweza mbona hii ni rahisi.
Mbona tunaweza kwa
Kwa hiyo Esau, the whole purpose ya Esau anasema the creation was not perfect. Ndio maana ya Esau. Ndio maana ametoa pale the chosen people akajiweka yeye. Hiyo ni moja kati ya creation na mipango ya Mungu. Unaona? Lakini hajui kwamba the Most High ndio amemfanya afanye hivyo ili awe judge. Ndio hiyo tunasema kwamba he got him in a trick bag.
amemtrick.
Unaona? Kwa mfano hapo unaenda kwenye nani hiyo ni Psalms 2. Hiyo ni Psalms 2 hiyo. Hiyo ni Psalms 2.
Two and
Kuanzia moja.
This is Psalms 2 and 1. Why do nations conspire
Why do the nation conspire? Ndio hilo unaitwa conspiracy theorist. Conspiracy theory. Wana conspire, eh?
and the people plot in vain?
Plot in vain. Ndio hiyo sasa. Wanataka kutap into a genetic makeup. Wanataka kuwa miungu hapa duniani, eh?
The kings of the earth take their stand, and the rulers gather together against the Lord
The kings of the earth, the elite, eh? Against the Lord
and against his anointed one.
and against his anointed, the Israelite. Eh?
Let us break their chains,
Let us break their chain. Yani watoe ule mfumo, yani watoe ule mfumo uliowekwa. Kwa sababu wana wa Israeli waliwekwa kuwa ni mamasta wa mataifa yote. Kwa hiyo wanataka kuibreak hiyo chain. Wanataka kubreak the formality. Wanataka kubreak vile vitu vilivyo Mungu alivyoviweka, yani ile namna mambo yanatakiwa yaende, eh?
they say, and throw off their fetters. The one enthroned in heaven's wrath.
Huku ngoja nisome huku. He that sitteth in heaven shall laugh. The Lord shall have them in derision. Tunapokuwa have you in the
Delusion, delusion.
Anakwambia then shall he speak unto them in his wrath and vex him in his sore displeasure. Unaona? Kwa hiyo the whole purpose ya mahiza ni kuoffset prophecy. Ndio maana wanakuambia haina shida ukila nguruwe. Sababu ukienda kwenye history kuna kipindi fulani tulikuwa tunaenda kwenye vita na Wachina ambao ni Moabite. Unaona kuna Kuna nani, sijui kulikuwa ni kijakazi au nani, akawaambia hawa bwana watu huwezi ukawashinda unless watende dhambi. Ndio maana Wamoabite wakawa wanawafanya wana wa Israeli wanatenda dhambi ili watutandike. Akamwambia kama kwa sababu wana Mungu wao, yani mambo unayoongea chumbani kwa siri kwako, Mungu wao anawaambia kule. Kwa hiyo Israeliti wanajua hayo mambo, ndio maana wanawafanya wanawafanya wana wa Israeli wanavunja sheria. Na jinsi hii society ilivyokuwa created, ilikuwa created to fulfill the lust of your flesh, commit adultery. Sasa hivi imekuwa ni normal tu, ushoga nini, unaona? Kwa hiyo Israeliti unajua as long as tunafanya hayo mambo wataendelea kututawala. Na especially America jinsi ilivyokuwa design. Unaona? Unaona, as long as maniga wataendelea kwa maniga, the elite hawana shida, Esau hawana shida. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa hiyo the whole purpose ya Esau Edom ni kuhakikisha kwamba hatuji in power. Sasa ameona hiyo haiwezekani, anakuja na microchip au mind control. Unaona? Anataka kukurudisha kwenye utumwa, uwe mtumwa wake milele. Kwa hiyo hii ni moja kati ya mipango ya kunini, ya kuoffset prophecy. Unaona? Wanataka kunini? Wanataka kunini? Tuseme kama nini? Wanataka kucheat. Yaani jinsi mambo yalivyopangwa, wao
Broke the chain.
wanataka wa cheat. Unaona? Tena kwa nani kwenye Isaya 14, nayo Isaya 14 moja ni nzuri. Isaya 14 kuanzia 1.
This is Isaiah 14:1. The Lord will have compassion on Jacob.
The Lord will have compassion on Jacob. Despite mambo yote wanayofanya mengine kwenye secret huko ambao hatuyajui, wanafanya mambo ya ajabu sisi hatujui, lakini Biblia inakwambia the Lord will have compassion on Jacob. Na dhambi zetu zote tunazofanya. Unaona? Tuendelee.
Once again, he will choose.
Once again, mara ya kwanza alifanya hivyo lini? Tukiwa Egypt. Unaona? Salama za kwako. Anakuambia the Lord will have compassion on Jacob once again. Unaona?
And again he will choose Israel
And again he will choose Israel
and will settle them in their own land.
in their own land.
Aliens will join them,
Au alien inaenda kwa Israelite foreigner. Strangers, huko imesema and the strangers shall join them.
and I will unite with the house of Jacob.
Au ni Israelite foreigner, strangers.
Nations will take them and bring them to their own place, and the house of Israel will possess the nations
The nation hao ni natural born Gentile. Itawapossess. Watakuwa wa possession. Hivyo ndio natural order inatakiwa iwe. Sasa the elite wanajua hiyo, hawataki kuwa in slavery under us, ndio maana wanataka ku offset prophecy. Wamekuja na nini? Kabla sisi hatujaweka in bondage, wao wanataka watuweke kwanza. Wanataka watu wake. Unaona? Tuendelee.
as men servants and maid servants in the Lord's hand, in the Lord's land.
Watakuwa wa servant.
They will make captives of their captors and they rule over their oppressors.
We will make captive of our captors, ambao ni Esau, and we will rule over our oppressors.
On the day the Lord gives you relief from the suffering and the turmoil
Siku ya Haba Hashem Mashiach atakapotuokoa.
and the cruel bondage, you will take up this taunt against the kings of Babylon. How the oppressors has come to an end.
Kama we take a proverb, kama vile tutakuwa na nini? Tutakuwa na like a saying, how does the oppressor cease?
How this fury has ended. The Lord has broken the rod of the wicked,
Yeah, the staff of the weak ndio inaenda kwenye their rulership.
the scepter of the rulers, which is anger struck down peoples with unceasing blows.
Anakwambia he who smote the people in lust with a continuous stroke. Huyo ni Esau. Hawapi watu muda wa kupumua. Yuko Middle East, yuko China, yuko Ukraine, yuko wapi, yuko Afrika, yuko Congo. Unaona?
He that ruled the nation in anger. Huyo ni Esau, is persecuted. Maana ya kuwa persecuted na yeye amekuwa persecution ni kwamba ni kupata shida. Na is persecuted na yeye yuko katika matatizo. And none hinderless, na hakuna atakayezuia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Baba Hashem ndio amesema hivyo. Anasema the whole earth is at rest, kwamba Esau atakapoondolewa madarakani the whole earth will be at rest. Ndio sisi tunajua, ndio maana tuna push. Ukiendelea kupush ndio siku zinakaribia za Esau kuwa kutolewa madarakani. And is quiet, they break forth into singing. Unaona? Anakwambia yeah, the fig tree at thee and the cedar of Lebanon. Hiyo inaenda kwa wana wa Israeli, saying, since thou art laid down, no fell has come up against us. Kwamba Esau atakapoanguka kutoka madarakani hakuna tena taifa ambalo litainuka kututawala, ndo basi tena. Anakwambia hail from beneath is moved for thee to meet thee at thy coming, kwamba Esau atakapokuwa anaanguka madarakani kutakuwa na matatizo mengi ambayo ataenda nayo. Anaona ndio maana inaitwa hail from beneath is moved to meet thee at thy coming. Kutakuwa na inflation, kutakuwa na nini, cannibalism, nini, Jacob trouble, na Esau naye atakuwa na trouble yake. Umeona? Hakuna chakula, hakuna nini. Mataifa wanamchukia, mataifa huko aliko wataanza kumtandika. Kwamba wewe ndio unafanya unasababisha matatizo yote haya. Anakuambia it stirred up the dead for thee. Hii inaenda kwenye the other nation, the dead in the other nation. Kwamba Mungu atastir the other nation. Anakuambia even all the chief one of the earth. Unaona imejielezea hapo. He has raised up from their throne all the king of the throne of the nation. Mfano wa China wakina nani hawa? At the end of the day watakuwa against Esau, especially Babylon. Nakwambia all they that speak and say unto thee, art thou also become weak as we? Unaona kwa mfano sasa hivi Marekani. Unaona? Marekani mzee. Yaani kwenda tu Taiwan Marekani mpaka waanze kuweka vikao, lakini zamani unaona hapo ndipo anaendelea kuwa weak, ataendelea kuwa weak, ataendelea kuwa weak.
Mpaka China, eti China mwenyewe anaambia oya, ukienda hapo
Sasa hivi tena wameanza kusema bwana, sisi hatukumaanisha hivyo.
kwamba sisi hatutaki kwamba ile hali iliyopo sasa hivi ibadilike.
Hiyo ndio kwamba art thou hast to become weak as we, art thou become like one unto us. Thy pomp, hiyo inaenda kwenye kiburi, thy pomp is brought down to the grave, and the noise of thy vile, and the worm is spread under thee. Hiyo the worm inaenda kwenye decay. Unapo mtaendelea kuona tunapoelekea kwenye mwisho wa Esau, infrastructure zake kila kitu vitaanza kudecay. Unaona? Kwa mfano kama Marekani sasa hivi ukienda nani huko? Ukienda Los Angeles huko. Unaona? Ukienda Los Angeles huko au California kwa ujumla kabisa. Kwa maana zamani California walikuwa wanasema ndio heaven ya Marekani. California, lakini sasa hivi ukienda California ndio the biggest city ambayo ina mahomeless. Sasa hivi mahomeless ni wengi hasa Los Angeles. Alafu na infrastructure zao hawarekebishi siku hizi Marekani, infrastructure za ajabu. Marekani unayoiona kwenye video sio ni tofauti na ile nyingine. Nenda kwenye hood huko. Hiyo ndo decay. Anakwambia how art thou fallen from heaven, O Lucifer? Kwa inaenda kwa Esau hiyo. Yeah. Luciferian. Inamaanisha the light barrier. Huyo ndio alikuwa mwanga wa hii dunia, kila mtu anataka kuwa kama Esau, ndio maana yake hapo. Nakwambia son of the morning, how art thou cut down from the ground, which is weaken the nation. Ndio Esau kitu alikuwa anakifanya hicho. Alikuwa ana weaken the nation. For though he said in their heart, I will ascend in heaven, I will exalt my throne above the stars of the Most High. Unaona? Hiyo heaven inamaanisha rulership. Kwamba will ascend into heaven, kwamba rulership yake itaenda juu. I will exalt my throne above the stars of God. The stars hiyo inaenda kwenye the sons of Jacob. Unaona? Anakwambia I will sit yes upon the mount of the congregation in the side of the north, the north country ya Marekani. Esau ameenda kule akakaa juu ya manative ambao ni wana wa Israeli. The congregation of the north hiyo. Nakwambia of the mount of the congregation the side of the north. Wanaenda kwenye North America. Unaona Esau ameenda kule akakaa above the stars. The stars ilikuwa inamaanisha ni wana wa Israeli. Nakwambia I will ascend above the height of the cloud.
I will be like the Most High. Hapo watu wakasema ni shetani hilo liligoma mbinguni. Hapana. Hapana kaka, huyu ni Esau. He will be like the Most High. Unaona? Anakwambia kwamba Bwana Mungu Bwana kuumba alikosea. Unaona wewe kukuumba kilema alikosea Mungu. Wewe unatakiwa utembee. Wewe Mungu kukuumba kipofu alikosea. Unaona Mungu alipozifanya hizi genetic hizi alikosea. Kuna kama ile Isa wanakwambia tuna screen watoto. Kuna kama ile nani anakwambia tuna screen huko Marekani wanaendaga ukifikisha miezi kadhaa mimba, kama una mwanamke unaenda unamwangalia kama ana genetic, kama ana default, kama zile genetic zake zitapelekea awe na ulemavu, wanamwabort.
Ana default. Default. Kwamba hawataki walemavu.
Hawataki wale. Hiyo unaingilia judgment the Most High. Sio kama the Most High, the creation of the Lord is not perfect. Hii ndo anakwambia kwamba I will ascend above the height of the cloud, I will be like the Most High. Huyo ni Esau. Hiyo ndo tunaita ni God complex. Esau kabisa kikao ofisini kwake anasema kwamba I can be God. Unaona? Kwa mfano mabomu yanapolindima kule Ukraine, watu wakiona sema this is the Most High. Japokuwa hawasemi nani? Hawasemi hii nini, lakini back in their mind wana this is the Most High. Ukiliona ni Esau. Mataifa wanaogopa mabomu yanapolindima kule Ukraine. Hali zinatikisika hivyo. Unaona? This is the Most High. Yeah? Hata hao maatheist, kwa nini watu wanakuwa maatheist? Kwa sababu the only power ambao wameiona ni Esau. Ndio maana wanaamini katika science na fact. Unaona? I will be like the Most High, ndio Esau hilo sasa. Anakuja na Big Bang Theory, anakupa his own version of creation. Eh? Huyu alikuwa haimaanishi sijui ni shetani. Of course shetani ndo anayemdanganya Esau sasa. Lakini mwisho wa siku judgment ikija kwa Esau, shetani hatamuona. Shetani atakuwa amerudi mbinguni kukaa huko anakula bata. Kazi yake ishaisha.
Shamaliza kazi yake.
Ndio maana Biblia inakwambia wataenda huko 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 hiyo miungu au Malusiferi wanapoabudu huko, wataenda kuiuliza hiyo miungu wanaoiabudu, lakini haitawapa majibu. Unaona? Haitawapa majibu. Ndio maana wanapoenda kwenye ile story ya Musa na Farao, mwisho wa siku wale wale mamagician walishindwa kujibu mapigo. Unaona, kwa sababu bwana sisi hatuwezi. Hatuwezi. Ndio itakachotokea kwa Esau. Hiyo knowledge yako on the left hand side itaacha kufunction kwa sababu sasa hivi Esau analead, tunasema the concentration, anaangalia ni muda gani wa kufanya kitu fulani, muda gani, hiyo knowledge anayo. Mwisho wa siku itakuwa ni dark. Hataweza kufanya kitu chochote. Hapo Biblia ndio inakuwa he will be like a chest roe ambayo like a female deer. Hiyo ni Esau huyo. That no man takes. Mpaka watu watasema je, na wewe. Sasa hivi bado ikifika kabisa Esau ameshindwa kufanya kitu chochote hapa duniani, judgment inashuka vizuri. Ni wewe kwani wewe ni Mungu.
Imekuwaje tena, mbona uko kama sisi?
Kwani wewe mbona sasa hivi unaona kwa mbona sasa hivi bado sana? Unasema mbona alafu hakuna watu weak kama Esau sasa, kama hujawahi kujua. Hakunaga watu weak kama Esau. Esau ndio maana anakuambia kwamba Esau without a gun hakuna mtu pale. Esau anafanya nini bila bunduki? Hawezi. Esau bila teknolojia yake hakuna mtu pale. Unaona? Hakuna mtu. Esau kwamba anakuambia Esau without his blessing hakuna mtu pale. Ndio maana Esau unapoenda Marekani kitu ambacho hawataki ni kupitisha sheria za kubani silaha. Kwa sababu bila silaha Esau hawezi kufanya kitu chochote. Unaona? Anakwambia yet thou shall be brought down to hell and the side of the pit. Unaona? Sasa hii hell ni katika physical condition. Unaenda sasa kwa tajiri, turudi sasa kwa tajiri na nani? Na Lazaro.
Ya Lazaro.
Huyo ilikuwa inaenda kwa Esau. Kwa the kingdom of heaven, Esau atakuwa in hell katika low physical condition. Unaona? Unaona sasa Biblia inavyoenda. Unaona Biblia inavyoenda sasa? Anakwambia you shall be brought down to hell to the side of the pit. Soma hapo ulipokuwa umeishia. Je, tuunganishe.
So he called to him, Father Abraham, have pity on me and send Lazarus to dip the tip of his finger in water and cool my tongue, because I'm in agony in this fire.
And this fire, hiyo itakuwa inaenda kwenye the kingdom of heaven, will be putting fire on Esau. Will put Esau to work.
Pelekea moto.
Ndo kinachokuja. Yani dunia ya Esau inafika mwisho. Sio sisi tunalihamu litampelekea moto.
Lihamu ndio itakuwa ni task master, litakuwa ni task master, nitaka ma task master. Itakuwa linyampala lihamu. Unaliweka yale majamaa ya South Sudan yale marefu yale, piga Esau, piga Esau. Unaona, ndio ndo atakuwa task master. Ndio ile wanasemaga slavery is eternal. Eh? Ndio maana hata concept ya mwanamke na mwanaume, mwanamke alitengenezwa kuwa your slave. Sio slave ile ya ngumu. Unajua kuna aina nyingi za slave. Kuna chattel slave ile, kuna slave ile ka handmaid. Handmaid is a slave, that's a slave. A servant is a slave. Wanawake ni maservant wetu. Hicho ndo wao ukiwaambia watu hiyo wanaanza kuwashia moto. Tuwashia moto. Mwanamke, that's a servant. Ndio concept ya waitress ilitoka huko. A woman is a waitress. Eh? Mimi nikikuoa natakiwa aje aulize kwamba vipi?
Vipi? Vipi bwana wangu?
Vipi bwana wangu? Naambia bwana toka hapo sitaki kukuona mimi. Eh? Au unajua mababa zamani alikuwa anakaa akija kuchokoza sema mimi sitaki kuona leo. Kae huko. Na nataka nitafakari mambo yangu. Anasema yes master. Ndio wanawake wetu watakuwa hivyo in the kingdom of heaven. Hakuna cha kwamba si nitakaa li queen pale lime my queen kama wanavyoenda manigi wanafanya this is my queen. Hakuna hicho kitu blaza. Kama ile apostle tayari alikuwa anakuambia kwamba mtu anapokuja kwenye this truth anasema kwamba anakuja na mwanamke wake anasema this will be my maid. Akasema this will be my main chick in the kingdom of heaven. Akamwambia that is some bullshit blaza. Kwamba wewe utakuwa na wanawake buku, afu kila siku unakutana na mwanamke mzuri.
Utamkumbuka huyo mmoja?
Wewe unamkumbuka saa ngapi? Utakuwa labda tu useme una special nini, una special bond kwa sababu umetoka from the other side of the world hapo mkaenda naye kule. Lakini wewe una wanawake buku, utawatembelea wote saa ngapi? Eh? That is some bullshit. Mtu unakaa mwanaume unakuwa unawaza this is my queen, this is my woman. Eh, that's some bullshit, man. Women are servants. Eh? Mimi naamua nakuwa na mwanamke gani kwa wakati gani na hauna haja ya kuuliza. Au mimi naweza nikaamua kwako nisije. Kwa mfano kama zamani Israeli, jamani, naamua tu kwako siji, sizai na wewe na utaendelea kuwa mwanamke wangu na hakuna kitu utafanya mpaka unakufa. Unaona? Hiyo ipo kwenye Biblia. Absalom ambaye nani Daudi alikuwa na mtoto wake anaitwa Absalom, akampinduaga. Likaenda likalala na wanawake wake. Likaenda likawachukua makonkubaini wake likalala nao. Mfalme Daudi aliporudi ni power, alichokifanya wale makonkubaini akawafungia ndani huko, hakuenda tena kwake. Kawaachana nao. Kwa nini sasa? Hakuna cha kwamba tukatafuta justice. Justice ni nini ya nini?
Si suluhisho.
Yule Absalom alikufa tu basi. Kuna adhabu tu ukilala na mke wa mtu you will be put to death basi. Lakini ile kesi ilikuwa ni amebakwa. Umebaka mke wa mtu, unakuwa put to death wewe, yule mwanamke anasamehewa. Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa hiyo hiyo ndo kwenye the kingdom of heaven hiyo itakuwa hivyo. Hakuna haja kusema kwamba sijui a. Kwanza hata watoto. Mama, mtoto amezaliwa shika wa nini mimi? Eh? Kwanza kwa the kingdom of heaven kutakuwa na chakula, kutakuwa na amani, kutakuwa na nikuone wa nini? Mtoto anapofikisha miaka 12 ndo mnawaleta kuwa introduce kwangu. Nianze kuwafundisha kwa wanaume.
Wanaume.
Wanawake wanabaki huko huko. Eh? Labda tu mwalete siku moja nije niwaone hapa. Eh? Unaona Esau hajui kuwa he don't know how to govern this. Haelewi kitu. Unaona? Mtu anakwambia eti mbaki na mwanamke mmoja, hiyo ni sasa wanawake wote hawa blaza. Anakwambia kama hiyo ni dhambi bwana. Utakiwa
Mwanaume mmoja kwa mwanamke mmoja.
unakaa pale ndani blaza, yani kama unakaa na simba.
Sasa kama ni yeye ni yeye tu.
Ukiona kaka.
Kashajua yeye ni yeye, kwa nini asiwe na kiburi sasa?
Kuna siku nilikuwa nakaa na mwanamke. Hata ukikaa tu hivi unatafakari.
Ameshajua yeye ni yeye.
Unakaa, una ushangaa uulize, mbona umetulia sana kwa muda mrefu?
Kiburi kinani?
Tusitulie.
Labda nilikuwa alikuta na chati na mwanamke fulani.
Ngombe ni mbele.
Message.
Hiyo haitakiwi.
Achana na huyu ni mume wa mtu.
That is out of order. Hiyo haitakiwi.
Ni mume wa mtu.
Eh? Kama ingekuwa ni society ingekuwa ni right, ingetakiwa apokee marekebisho makubwa, kitu ambacho hakitakiwi hicho. Unaona? Eh? Niliona kwamba a woman have no business to go through his husband, anachungulia au anakuuliza kwa nini umekuja saa 7.
Anamfuata fuata.
Sasa wewe inakuhusu nini?
Nini sasa? Si nimekuja.
Tuendelee hapo kwa nani? Unaona?
But Abraham replied, "Son, remember that in your lifetime you received your good things."
Ehe. Ehe. Unaona? Unaona? Hiyo ilikuwa inaenda kwa kwanza maelezo tu hapo unaanza hii sio kujibu hii sasa. Unaona? In your lifetime ulipokea mazuri ambao ni nani? Esau kwenye your kingdom, ikimaanisha in your kingdom you received your blessing. Sasa hivi Esau anaishi, he is living his blessing. Ehe.
While Lazarus received bad things, but now he is comforted here, and you are in agony.
Ehe. Ehe. Ehe.
And besides all this, between us and you, a great chasm has been fixed, so that those who want to go from there to you cannot, nor can anyone cross over from there to us.
Ehe. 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 Hiyo ndo the kingdom of heaven itakuwa. Hakuna cha kwamba si activist kwamba mabasi ya Israel sasa wanaamua kwamba muona Esau anateseka sana, wanaanzisha activist.
Bwana, haki sawa kwa wote.
Unaona? Haki sawa kwa wote. Hapana. Wewe Esau bwana, yeye mwenyewe kwenye kingdom yake. Maana unakuta watu wengine wanaanzisha si maninge tu wa nini tuwape hii nini.
Kama sasa hivi Black Lives Matter.
Kwetu itakuwa hamna hiyo kitu. Ni moto moja kwa moja. Unaona? Tuendelee.
He answered, "Then I beg you, Father, send Lazarus to my father's house, for I have five brothers. Let him warn them, so that they will not also come to this place of torment." Abraham replied, "They have Moses and the prophets. Let them listen to them."
Kivipi hapo? Eh? They have Moses kivipi? Unajua bwana, tunataka tuulizane, hiyo inaenda kwenye reincarnation. The prophet will always be here. Eh? Hiyo inaenda sasa kwenye kipindi hapa sasa tunapokaribia hii tunaita kwenye the translation au tunasema ni transition of power from Jacob to Esau. The prophet will be here. Kwambia hivyo hivyo ni Moses will be here ambaye ndo King David. Hiyo inaenda kwenye reincarnation. Tuko hapa sasa hivi tunamwambia Esau, unaweza kufanya kwa brother wako Yakobo, si sahihi, hataki kusikiliza. Unaona? Si ndio nilikuwa namaanisha hapo? Tunamwambia kwamba mambo uliyofanya bwana haya si sahihi, kwa sababu the prophet wapo hapa kureprove, wanataka watu walipend. Unaona Esau hataki. Tena atakachokifanya ni atawakamata the prophet, atawaweka kwenye magereza, atawaambia nyinyi ni materrorist, ni ma hate speech, ni manini, unaona? Kwa hiyo haya mambo Mungu ameweka kama yalivyo. Esau hawezi kurepent. Ndio hichi hili litajiri kwa inauliza kwamba can they repent? Hapana. Anamwambia kuna Moses huko, wawasikiliza. Alikuwa anamaanisha kwamba hata hawawezi hata wakawasikiliza. Unaona, ndio maana yake. Esau hawezi akasikiliza, he cannot be reproved. Hiyo ndio inaenda kwamba like the serpent adder. Hiyo adder inaandikwaje hapo? Serpent inaandikwaje?
SER.
Ni serpent means hapa. Hiyo ni Esau. Hii ni Psalms 140 starting at verse 1. To the chief musician, a psalm of David, deliver me, O Lord, from the evil man. Huyo ni nani huyo? Huyo ni Esau. Hizi ndo prayers sasa ukiwa unaomba mwenyewe hata umefunga unakuwa unaomba, unaenda kwenye hizi prayers. Hizi ni prayer from the evil man. Unaomba kwamba Mungu akudeliver from the evil man ambao ni Esau. Kwa Jacob trouble, kwa sababu Esau atakuwa anatafuta kila mtu hapa. Anakwambia preserve me from the violent man. Huyo ni nani? Esau. Tumesoma kwenye nani?
Kwenye Isaiah 14 anakuambia ambaye hakuwapa watu utulivu.
Viboko.
Ni viboko tu. Huyo ndo Esau huyo sasa. Anakuambia which imagine mischief in their heart. Unaona? Wanataka wafanye gene editing. Hizo ni mischief. Wanakuletea ni vaccine ambayo haieleweki. Anakwambia continue as they gathered together for war. Huyo ni nani huyo? Umeshamuona Hamu ana discuss vita. Au Ishmaeli tunayo wanamlazimishaga tu. Nikwambia they have sharpened their tongue like a serpent adder, poison is under their lips. Yeah? Keep me, O Lord, from the hand of the wicked, preserve me from the violent man who have purpose to overthrow my going. Nakwambia the proud have hid a snare for me, and the courts they have spread a net by the wayside, they have set gins for me. Gins ni mitego. Ndio haya mitego mbalimbali hapa duniani. Ndio maana watu hawajui. Ndio maana unapoenda kuangalia Jona alipotumwa kwenda Ninivi, alipoanza kulalamika, hebu twende tukamsome Jona. Mungu pale alimwambia kitu cha msingi. Alimwambia kitu cha msingi. Na twende kwa Jona ambayo sasa Ninivi inawakilisha Amerika. Nineveh is the present day, na kwamba America is the present day Nineveh. Unaona? Anakwambia Jonah 4:1 anasema but it displeased Jonah exceedingly and he was very angry. Alipomaliza kuprophesy hapo haoni kwamba Nineveh ikiangamizwa. Anakwambia he prayed unto the Lord and he said, I pray thee, O Lord, was not this my saying when I was yet in my country? Therefore I fled before unto Tarshish. Anakwambia, for I knew that thou art a gracious God and merciful. Kwa hiyo Jona alikuwa anajua kwamba Mungu ni a gracious God and merciful, kwamba ni Mungu wa huruma kwa wana wa Israeli pia. Kwa sababu Ninawi wale waliokuwa wanaishi kule ni wana wa Israeli, sio mataifa. Wale walioenda kuwaprofesizia ni wana wa Israeli. Anakwambia, for I knew that thou art a gracious God and merciful, slow to anger and of great kindness, and repenteth thee of evil. Therefore now, O Lord, take, I beseech thee, my life from me, for it is better for me to die than to live. Then said the Lord, doth thou well to be angry? So Jonah went out of the city and sat on the east side of the city, and there made him a booth and sat under it in a shadow till he might see that would become of the city. Kwa hiyo akawa anasubiria pale.
Kaa pembeni, ehe.
Amekaa anasubiria kwamba mimi nasubiria, nataka uangamize hawa, mimi nakaa hapa, unaona? Anakwambia the Lord God prepared a gourd and made it to come up over Jonah, that it might be a shadow over his head to deliver him from his grief. So Jonah was exceeding glad of the gourd. But the Most High prepared a worm. When the morning rose the next day, it smote the gourd that it withered. It came to pass when the sun did arise that God prepared a vehement east wind, and the sun beat upon the head of Jonah, that he fainted and wished himself to die. And I said, it is better for me to die than to live. And the Most High said to Jonah, does thou well to be angry for the God? As he said, I do well to be angry even unto death. John.
Kaliona kana kiburi.
Kanamwambia Mungu, wala mimi nina hasira mpaka kufa. Kwamba, and God said to Jonah, does thou well be angry for the God? And he said, I do well be angry even unto death. Then he said the Lord, thou hast had pity on the God, for the which thou hast not labored, neither made it grow, which came up in the night and perished in the night. And should not I spare Nineveh, that great city, wherein are more than 60,000 persons that cannot discern between their right hand and their left hand? Kwa hiyo Mungu anakuambia, je, nisiwaonee huruma watu wanaokaa Ninawi ambao hawawezi kutofautisha kati ya mkono wa kushoto na wa kulia? Hiyo inaenda imefika sehemu sasa hivi ni society, kwa mfano kama Marekani, unakuta kabisa yani kwamba genuinely mtu Anaamini kwamba abortion is not a sin. Unaona? Huyo ndiye ambaye hajui from between his left hand and his right hand. Kuna mtu kabisa genuinely hajui kula nguruwe ni dhambi.
Anaona ni sawa tu.
Ni sawa, hakuna mtu aliyemwambia. Unaona? Kuna mtu kabisa genuinely hajui kwamba kunini. Kwa mfano kama kula samaki, kula samaki ambaye hana matezi ni dhambi.
Mapenzi ya jinsia moja. Kula makambale sijui kula.
Kuna mtu mwingine genuinely hajui kabisa kwamba kulala na mke wa mtu ni dhambi. Kuna watu hawajui. Unaona? Ndo sawa na watu waliokuwa wanaishi nini hivi. Ndio maana nini hivi inafananishwa na Amerika na kwa uchawi uliokuwa unaendelea nini hivi na uchawi unaoendelea Marekani sasa hivi. Na unaona mambo secret society haya. Unaona? Ndio hivyo sasa. Kwa hiyo Jona alikuwa na hasira. Na sometimes na sisi unaweza kuwa na hasira, sometimes unaweza kuwa huko mwilini. Ukawa na hasira, bwana, mbona mambo hayaendi hapa.
Mbona mambo hayatokei?
Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa hiyo na hapo kwa Jona hapo kuna point nitaka niongelee. Kuna kitu nataka niangalie hapa. Basi kitabu cha Jona hapa. Huyu Jona. Tulikuwa tunaongelea kuzimu. Kwamba kuzimu ni physical condition, kwamba uko kwenye taabu. Jona 2:1 nakwambia au usome. Jona 2:1.
This is Jonah 2 and 1. From inside the fish, Jonah prayed to the Lord his power. He said, "In my distress I called the Lord, and he answered me. From the depths of the graves I called for help."
From the depths of the grave I called for help. Another meaning nyingine ya hell ni a grave. Ndio maana halisi ya hell, a grave. Unaona? Hata ukienda kuangalia kwenye Agano la Kale ukasoma definition za hell kwenye Strong Concordance inamaanisha a grave. That is hell. Au a physical condition. Inaweza ikawa a grave au a physical condition. Sababu kwenye KJV anakuambia, and I said in verse number 2, and I said and I cried by reason of my affliction unto the Lord, and he heard me out of the belly of hell. Kwa hiyo tumbo la samaki limekuwa kuzimu siku. Out of the belly of hell cried I, and though he heard my voice. Na kitu kingine ambacho natakiwa uelewe, unajua sisi Biblia tunaisoma tukiwa na mindset ya Western society. Hii ilikuwa ni yani Eastern thing. Kulikuwa kuna misemo ilikuwa inatumika zamani, kwa mfano kama hell ilikuwa inamaanisha nini zamani, natakiwa uelewe. Unaona wazungu walipokuja, kwa sababu wazungu Agano la Kale ilikuwa Agano Jipya ilikuwa limeandikwa kwa Kigiriki. Kwa hiyo wakatafsiri Biblia kulingana na kacha zao, wakaweka translation vile. Ndio unapata ile kuzimu ambayo kuzimu inaenda kwenye Greek mythology, wanaita the Hades. Ukiangalia kama Greek mythology anakuambia sijui ukienda kule chini unamkuta nani yule ameshikilia ile trident. Kama umefanya dhambi anakuchoma. Kwa hiyo unatakiwa uende na vishilingi ukiwa umekufa unaenda unamuoga. Anaita nani sie? Nenda ukasome tu the Hades, utaiona the Hades. Ndio wazungu. Sasa hiyo ndio Western mindset ya tafsiri ya heli umetoa kwenye hiyo Greek mythology. Kwa hiyo hiyo wanachokifundisha kanisani hiyo ni Greek mythology. That not a Hebrew mindset. Hiyo Waebrania hawakuwahi kufundisha na hawajawahi kufundisha hicho kitu. Hicho kitu hakipo kwenye kasha yetu. Hicho kitu hakipo kwenye Biblia. Unaona? Hizo ni translation za wazungu, sababu ndio waliowafundisha Biblia. Unaona? Ngo tuendelee hapo hapo, tuendelee na heli hiyo hiyo. Imefika dakika ngapi hapo?
Lisali 1 na dakika 19.
Twende kwenye Matthew. Matthew 10 na Matthew 11 kuanzia mstari wa 20.
This is Matthew 11:20. Then Yahushua began to denounce the cities in which most of his miracles has been performed because they did not repent. Woe to you, Chorazin! Woe to you, Bethsaida! If the miracles that were performed in you had been performed in Tyre and Sidon, they would have repented long ago in sackcloth and ashes.
Kulikuwa kuna wana wa Israeli Tairi na Sidoni. Mtu mwingine anaweza kukwambia unaona sasa hapa mataifa pia.
But I tell you, it will be more bearable for Tyre and Sidon on the day of judgment than you. And you, Capernaum, you will be lifted up to the skies.
Na Kapernaumu ni mji, anakwambia kwamba will be lifted up to sky. Hiyo ni misemo tu kwa zamani tulikuwa tunaongeaga hivi. Unaona? Kwamba utakuwa ni mji mkubwa, ndio lifted up to sky. Ndio sawa na Esau anakwambia will ascend into heaven. Ile anakwambia na watu wanasema ili ni shetani ilijiinua mpaka mawinguni. Hapa anakwambia na Kapernaumu. Kwa hiyo Kapernaumu naye alienda kwa mbinguni akataa kwanza kugombana na Mungu. So utaona hapo anaanza kusema ni Kapernaumu nao ni shetani, eh? Hem, rudia tena hapo. Ndio point ipo hapo sasa, eh?
And you, Capernaum, you will be lifted up to the skies.
Eh? Eh.
No, you will go down to the depths. If the miracles that were performed in you.
Hapo hawajasema vizuri, wanafanya nani? Ngoja nisome huku. And thou Capernaum which are exalted unto heaven. Tulisoma hiyo na kwenye Isaiah 14 kwamba exalted, watu wanakwambia ni shetani lilijiinua likawa na kiburi. Kwa hiyo ni Capernaum hapa lilikuwa na kiburi. Anakuambia shall be brought down to hell. Unaona? Ndio kula anasema kwamba you shall be brought into the pit of hell. Kwenye Isaiah 14. Hiyo ni physical condition. Ukienda kusoma kwenye story ya Kapernaumu baada ya Hawashai mji uliangamizwa. Ndio maana yake hapo. Kwa hiyo nataka kusema kwamba na Kapernaumu alijiinua mpaka kwa Mungu hapo unaona? Kwa hiyo hapa najaribu kukuonyesha kwamba hell ilikuwa ni namna ambayo tulikuwa tunaongea zamani. Ilikuwa inamaanisha ni the grave of physical condition. Kwa Jona pale ilikuwa like a grave, yani kwa sababu Jona alikuwa ni chini alafu kwenye tumbo. Kwa hiyo ikafananishwa na the grave. Sawa na wewe unapokuwa kwenye kaburi. Unaona? Huku chini hakuna sehemu ambapo kuna limoto unaenda unaungua, hapana. Unaona? Kama tulivyoona judgment inafanyikia hapa duniani na righteousness hapa hapa duniani. Kwa hiyo the kingdom of heaven itakuwa hapa duniani. Kutakuwa na righteousness alafu kutakuwa na judgment inaendelea kwa Esau. Sasa hivi kuna wickedness alafu kuna judgment inaendelea. Ndio maana wana wa Israeli sisi hatujapelekwa kuzimu kuungua tulivyomkosea Mungu. Ametuweka kwenye nini? Kwenye the curses. Eh? Hiyo ndo we are going through hell. Eh? That's a physical condition. Physical condition tunazoishi, unaona hawa. This is the curses. Hii ni kuzimu. Unaona? Ndio maana kuna zamani watu walikuwa wanaambia Afrika, hata kabla sijajua hata Biblia, nikwambia Afrika ni kuzimu brother. Nilikuwa napenda kusema sana hilo swala. Ndio maana watu wanataka kuescape. Eh, unaona?
Watoke huko.
Unaona wanataka kuescape kama unaona?
Wako tayari wa risk their lives wavuke bahari, lakini
Wana escape because this is hell. Eh?
sio kuzuri.
Unaona? Kwa hiyo tuende sasa kwenye nani? Ufunuo wa Yohana 20:14. Ufunuo wa Yohana 20:14. Ndio ile nianza kumuuliza nini maana ya eternal fire. Akaniambia ni moto ambao unaungua milele. Kuna tofauti gani kati ya kuzimu na ziwa la moto? Eh?
Revelation 20 and this is Revelation 20 and 14.
14. Eh?
Then death and Hades were thrown into the lake of fire.
Unaona the Hades, ametumia neno Hades hapo. Kwa hiyo Esau anajaribu kuficha, anaficha nani maana. Unaona anatumia neno Hades. Huko anakuambia and death and hell were cast on the lake of fire. Kwa hiyo kuna tofauti gani kati ya hell na the lake of fire? Kama kuzimu imetupwa kwenye ziwa la moto umetupwa kwenye moto. Unaona? Kwa hiyo ni ujinga. Hii ilikuwa inamaanisha ni physical condition. Unaona? Yahweh atakapokuja, hiyo ndio itakuwa mwisho wa nini? Wa sisi kuishi maisha magumu. Hiyo ndio death and hell was cast into the lake of fire. Unaona?
This is the second death. The second death ilikuwa inaenda kwenye the nuclear missile kama hii hapo. That's the second death. Unaona? Nuclear fire. Unaona hiyo ni mushroom cloud. Moto huo bro. Na the lake of fire ilikuwa inaongelea Marekani. Marekani itakuwa turned into a lake of fire. Ukiwa in space utakuwa utaiona. Kwa hiyo John the Revelator aliiona Marekani akiwa juu. Imekuwa turned into a lake of fire. Kwa hiyo tumalizie na Jude.
Good.
Tumalizie na Jude. Jude 1 and 7. What's the meaning of eternal fire? Eternal fire kuna literal meaning na kuna nani? Unaona kuna literal meaning alafu kuna maana nyingine. Eh? Unaposema kwamba eternal fire, kwamba Yahweh inakwambia you will be burning in eternal fire, inamaanisha nini? Eh? Au unaambiwa kwamba ukienda kwenye Revelation inakwambia wale waliochukua alama ya mnyama watakuwa tormented day and night forever. Mtu anakwambia hiyo ndio the eternal fire, mtatupiwa kuzimu. Hapana, ngoja tuangalie eternal fire ni nini? Nini maana ya eternal fire?
Hivi vitu vinakuwa mbele ya
Jude inakuwa sio inakuwa mbele ya John. Mbona nitasoma mimi huku Jude 1 and 7 nakwambia, even as Sodom and Gomorrah and the city about them in like manner, giving themselves over fornication and going after strange flesh. Ambao sasa hivi Amerika nao wamekuwa kama Sodoma na Gomora. Nakwambia set forth for an example, Sodoma na Gomora sasa ile ya zamani. Maana mtu anasema muongelee Marekani, ha? Sodoma na Gomora ile ya zamani. Suffering the vengeance for eternal fire. Kwa Biblia inakwambia ule moto ambao uliounguza Sodoma na Gomora, hii ilikuwa ni eternal fire. Mbona hatuwaoni wakiungua sasa hivi? Yeye jamaa Jibrizo alijiuliza, kwani Sodoma na Gomora iko wapi?
Iko wapi?
Labda huenda bado wanaungua
Huenda hatujui tu, lakini kwanza iko wapi?
bado wanaungua. Hapana.
Inawezekana bado anaungua huko,
Eh? Hii ilikuwa haimaanishi ni literal meaning. Eh? Unajua bwana, maandiko waga ni poem. Watu tunalalamika kwamba hawataki kuelewa. Maandiko ni sawa na mashairi. Unaona? Maandiko ni sawa na mashairi. Yaani hapa ni mashairi. Unaona? Eternal fire hapa ilikuwa inamaanisha kwamba sisi tukikumbuka Sodoma na Gomora bado wanaungua. Kwamba tunakumbuka Sodoma na Gomora waliungua vizazi na vizazi. Kwa hiyo ndio eternal fire, it was not a literal meaning kwamba wanaungua kabisa sehemu. Unaona? Kwa hiyo Biblia inasema kwamba wale watakaochukua alama ya mnyama wataungua kwenye ziwa la moto, ambayo ilikuwa inaenda kwa Marekani na sehemu nyingine duniani. They will burn in an eternal fire. Mtu mwingine anakuambia sasa ile mabomu ya nyuki yataungua milele. Hapana.
kwamba tutakuwa tunaendelea kukumbuka
When the kingdom of heaven tutakuwa tunakumbuka kuna jamaa waliungua Marekani, na tutakuwa na Passover ya second Exodus. Lazima tuwe na Passover. Lazima tuwe na high holiday ya kusherehekea Mungu alivyotuokoa Marekani. Alafu hapo hapo tukikumbuka jinsi wale wengine walivyoungua. Kwa hiyo itakuwa ni kitu cha milele. Unaona? Yaani itakuwa eternal fire. Haimaanishi kwamba kutakuwa na sehemu watu wataenda kutupiwa. Unaona Biblia sasa ilivyo clear. Inatatua mambo yote haya. Sawa na ile zamani tena mimi nilikuwa nawazaga, yani mimi niende kuzimu nikaungue milele alafu nikutane na Bill Gates hapo. Hiyo sasa Mungu anakuwaje ni Mungu mwenye haki?
wa yule jamaa amekula maisha huko.
Eh? Ayokula maisha, hata tuseme Bill Gates tuoka ukakutana tena Jay-Z. Eh? Jamaa amekula maisha huko, ana demu nzuri Beyonce pale, watoto wazuri, maisha mazuri.
Sasa mimi kwa sababu ya uongo tu.
Wewe ukakutana hapana bro.
Naweza kuwa sawa na Osama.
Unaona? Nasema God is kwamba Mungu ni Mungu wa haki. Inamaanisha kwamba wewe ulivyowaweka wenzako utumwani na wewe utawekwa utumwani. Ulivyowafanyia wenzako na wewe utafanyiwa hivyo hivyo. Huo ni mzani, ni balance. Hakuna kitu kinaitwa eternal fire. Kwa sababu ukienda nyuma kabisa ukienda ukafikiria nyuma, mambo yote yanayotokea hapa duniani ni Mungu amea nini? Ni Mungu amefanya nini?
Yes.
Mungu ameaset. Sasa kwa nini kama Mungu ameaset aenda akakuchome moto wa milele? Sababu mambo tunayofanya hapa, iwe dhambi iwe nani, mambo anayofanya Esau, Mungu ndo akamfanya afanye. Eh? Kwa hiyo ndio hiyo inakwambia kwamba Mungu ni Mungu mwenye nini? Mungu mwenye rehema. Hawezi akakupeleka ukaungue milele bwana. Wakati yeye mwenyewe ndio amekufanya ufanye hicho kitu. Kwa hiyo hizi judgment ambazo ni zinaelezeka, yani mambo ambayo mnaweza mkaongea. Kama wewe umefanya dhambi bwana, wewe utakuja na kitu kikubwa. Hiyo ndo haki. Eh? Hiyo ndo haki. Kwa hiyo tunamaliza kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahweh
Ya Hawa
Hawa
Bashem
Bashem ya Washai
Bashem Shai
Yahwashai
Bashem
Bashem
Bashem Raka Kadash.
Lakaka Dash.
Kadash.
Tukutane wiki ijayo.
Unaisave vipi?
Bonyeza hapo hapo.
Hapo kuna 10.
Ah, okay.